Kuna mashabiki wa Simba wakiojiwa wanasema kwamba leo Simba hatujacheza mpira mzuri.
Basi basi.
Nikuulize wewe mwandishi, lini Simba imecheza mpira mzuri zaidi ya mechi moja tu, zaidi ya Bonanza ambaye ya Simba Day? Nitajie mechi nyingine, mechi gani waliocheza vizuri Simba?
Si mmeshinda bwana juzi toka IF mkasema mpira hili mtu anakufa.
Ngoja basi. Kuna watu wakiojiwa wanasema leo tumekubali Simba hajacheza mpira mzuri, Yanga alikuwa bora kuliko sisi. Jibu swali na kuuliza wewe usta mwandishi ambaye kila siku unakuja Taifa na unazunguka kila mahali. Nitajie mechi gani Simba aliocheza vizuri zaidi ya Bonanza la Simba Day?
Namsaidia mimi. Mwache mwenyewe, umeona anapokuambia.
Nijibu kwanza hapo.
Sasa takwimu zinaonyesha Simba ndio leo amefungwa
Mimi ndo namsaidia.
Kuna
mara.
Mimi namsaidia mechi.
baadhi ya watu ambaye mnawaoji wanakuwa masuperstar kwenye hizi maiki zenu.
Mmetoka Misri kule mmesema mtu ameupiga mwingi.
Ngoja basi nikwambie. Wengine hatupatagi nafasi za kuongea kama hizi kwa sababu sio waongeaji sana, lakini kwa kifupi Simba tunaipenda na tunaumia. Sisi kila siku ukiona tunavaa maguo yetu haya mekundu meupe.
Na leo umeitoa hii.
Hizi mimi ndio kawaida yangu kwamba sisi tunaichangia timu, sisi tunakuja kununua tiketi, tunaingia kuangalia Simba, tunaichangia timu. Na sisi Simba ndo tunaipenda zaidi, na ikipata matokeo maovu sisi ndio tunaumia kuliko wengine. Sijui umenielewa. Wachezaji leo wanatoka wanakumbatiana kwa sababu mishahara ishaingia akaunti. Sio, umenielewa eh? Mimi natoka hapa naumia na sijui kama nitaenda kula nyumbani kwa sababu nimeumia.
Kaumia sana.
So kuna baadhi ya watu ambaye mnawapa hizi maiki wanakuwa masuperstar kuongea.
Basi kaumia sana. Kaumia sana. Kaumia sana basi. Da.
Sisi tukiongea wanatuita sisi makonda wa daladala kwamba hatujui mpira. Sisi kila siku tunasema Robertinho haiwezi Simba kutokana na falsafa ya Robertinho na Simba, falsafa yake Robertinho na Simba vitu viwili tofauti.
Kutokana na
Sio, umenielewa? Simba tushazoea kucheza mpira, ndio maana tuko tunasema pira biliani. Lakini sasa hivi kuna pira gani?
sasa hivi mnapiga gani?
Ili pira zege.
Namsaidia
Mpira zege.
Ili pira zege. Sure. Kwa sababu gani nakwambia hivyo?
Kwa sasa hivi mnyama
Leo tumefungwa na mtani goli 5. Katika hizi mechi tatu zinazokuja, sisi tutapigwa na mtoto mdogo.
Kweli.
Kwa sababu tulipotoka kote huko sisi tunasema kwamba Simba tunashinda lakini hatuna furaha.
Mechi yao na Mashujaa.
Kutokana na kocha haiwezi Simba. Hilo tukubaliane. Lakini wao wanawapa hela, wale mnawapa maiki kila siku, siwezi nikawataja kwa sababu itakuwa vita. Wanatuambia sisi makonda daladala kwamba sasa hivi mpira umeingiliwa na makonda daladala, nao wanakuwa makocha, wanasema kocha sio, kwa ili zile ni ujuzi wa watu. Umeona sisi tunaingilia ambaye hatujui mpira. Umeona? Au wanagewa yeye kidogodogo kule na viongozi ambaye wanamtaka yule kocha abaki, waje kusema kwenye maiki zenu kwamba kocha mzuri. Sasa mpira kitu cha wazi kinajionyesha. Acheni na maiki zenu, kitu cha wazi ambaye tunakuja tunaangalia dunia mzima, kila mtu anaona, sio, umenielewa?
Kila mtu anaona
Atakuja hapa ataongea sisi madereva makonda daladala, atatutukana sisi twende tuwalete mababa zetu waje kufundisha Simba, lakini ukweli unabakia ule ule kwamba Robertinho anatuharibia timu, na kama Robertinho ataendelea kubaki, mimi nadhani kabisa si Yanga mpeni kombe lake.
mpira ni hadharani.
kama
Kama Robertinho atabaki, ataendelea kubaki, Yanga mpeni kombe lake.
mapema,
Oyo!
mbona mapema?
Si mpira mbovu.
Mpira unaonekana, nimekuambia kama hapo awali kwamba mpira mchezo wa wazi. Sisi siku zote tunashinda, lakini tunasema hatuna furaha, watu wanatutukana, lakini kutokana na mpira unaochezwa sisi tumeingia makundi. Leo hii tulikuwa hatupo sisi.
Bwana.
Simuona Chamazi mpira ulikuwa pole, kajifunga, sio tumefunga sisi, butubutu mpira umeingia,
Ni goli tulo ugenini.
Mungu saidia.
tumeingia hatua makundi.
Bwana, mimi niseme shukrani sana.
Umenielewa? Shukrani, lakini tunawaambia kwa viongozi wa Simba, kama mnataka timu yenu muwe serious na timu, Robertinho hatumuhitaji.
Mazingira.
Kama mtatu itasema kodaladala, tuwalete mababa zetu waje kufundisha mpira, lakini ukweli ndio huo, Robertinho haiwezi Simba.
Sasa kama Robertinho tu wachezaji je, wapo
Na kama tunaendelea hivi, mechi tatu ijayo na kupeni tunapoteza tena.
ambayo ni Mashujaa na Azam.
Mpeni Yanga kombe lake. Yanga wamecheza mpira mzuri kutokana na ubovu wa Simba. Na Yanga kila siku tunavyomuona anacheza mpira mzuri na tunamsifu Yanga. Yule nani, Gamondi kocha.
Nani?
Gamondi. Yaani ule mpira tulikuwa tunacheza sisi zamani, leo hii umehamia Yanga.
Oho!
Na mpira wa Yanga ndio umehamia kwetu sisi. Kama unakumbuka yule kocha paka aliwaitaga masokwe mashabiki wa Yanga.
Ya.
Walikuwa
Sio kufungwa goli 4 na Yanga.
Sio 4 5 5, sio 4 5, tunakukumbusha.
Unamwekaje Manula kwenye goli?
5.
Kwa Yanga gani? Manula ametoka kuumwa. Manula ametoka kuumwa, unamweka golini. Unamweka
Pole mama.
Kimataifa. Yanga kila mtu ameshuhudia ameenda fainali, na kama sio sheria na kanuni za kafu, Yanga alikuwa mabingwa. Sijaelewa. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba Simba, nilikuwa naongea kila siku, Simba haitupi furaha. Kuna watu walikuwa wanasema kwamba mimi ni shabiki wa Yanga. Leo hii kila mtu ameshuhudia Simba ni kwa nini kuna watu haiwapi furaha. Mmoja wapo ni mimi. Nimeanza kuongea kwenye game ya Coast, nimekuja kuongea kwenye mechi ya EF. Timu unaiona kabisa tunapata matokeo ya mipango, lakini sio timu inacheza mpira. Angalia timu inapodominate, Dar es Salaam Young African wanadominate kuanzia nyuma, una fullback wazuri kama Morisa, unakuja yao yao, unakuja kukuta kuna maforward watatu. Sijui unaelewa brother. Kwa mimi ninachokuambia, Simba imekutana na timu bora katika nchi yetu, tumeadhibiwa.
Lakini mwanzoni kabisa umemtaja Manula kama kocha alicheza kamari. Kwa aina ya magoli ambayo imefungwa, tunaweza kumnyoshea kidole moja kwa moja.
Unaitwa jina nani? Of course kuna magoli mengi, angalia goli la kwanza, tunafungwa goli, angalia mpaka goli, angalia goli la kwanza ni ule kwamba Manula ninamheshimu sana, Manula ninamheshimu sana, ni golikipa ambaye ametufanyia makubwa. Kuna maeneo ambayo unaweza ukaja kumlaumu kwa sababu mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo mchezaji anapofanya tofauti na kile ambacho umetegemea, lazima unakwenda kumshauri kwamba kocha hajafanya jambo zuri kumwanzisha leo Aishi Manula, kwa sababu ya hana mwendelezo mzuri. Alikuwa amekaa miezi 6 nje injury, anarudije kwenye injury moja kwa moja acheze kwenye dabi kama hii hapa?
Uzoefu.
Uzoefu upi ambao wewe unaujua? Uzoefu, ndio maana nikakwambia Aishi Manula namheshimu sana kwa mambo makubwa ambayo ameshafanyia klabu yetu, lakini sio yeye kwenda kuingia moja kwa moja kwenye dabi kubwa kama hii.
Pengine kuumia kwa Kibu kukawatoa mchezoni, kuwafanya Yanga waje zaidi, ama ni zaidi ya
Hapana, hapana, hapana. Mimi naweza nikakwambia kwamba Simba kuna makosa makubwa sana hasa kwenye defense. Defense. Mimi nalia kila siku na defense. Leo tumekwenda kuadhibiwa na timu ambayo ina quality ya wachezaji wakubwa. Naamini umenielewa brother.
inaashiria nini kuelekea mbio za ubingwa? Mlichukua ngao mkasema mnaitaka ligi FA, lakini pia kufika nusu fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Mbio za ubingwa wa ligi unaziona wapi baada?
Of course bado ubingwa ni mapema sana. Siwezi kusema kwamba bingwa ni Yanga, bingwa ni Simba, bingwa ni Azam. Bado hii ni mechi ya kwa Simba, hii ni mechi ya 7. Kwa hiyo siwezi kuihukumu, ila ni makosa ambayo mimi naiongelea kwenye benchi la ufundi. Kocha awe makini sana kwenye hii kuconcede magoli kila mechi, kila mechi. Kwamba ni jinsi gani ambavyo unaweza ukaona kwamba center back zetu nyuma zinachekeche. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kocha kuna makosa mengi ambayo ameona leo. Tumekutana na timu kubwa, tumekutana na wapinzani wetu ambao wao walikuwa wanatamani sana siku ya leo watufunge ili tuwe level kama tutaenda kushinda mechi yetu ijayo.
Kwa unavyoona akili za wachezaji wako inaweza kuwatoa mchezoni moja kwa moja kwenye mechi ambazo wanakwenda kuzicheza?
Hapana, Simba ina wachezaji wakubwa. Ina maana hii ni game ambayo mimi najua kabisa kwamba kuna mafundo, yani kuna makosa ambayo wataenda kuyafanyia kazi. Sio kwamba watatoka kimchezo, watarudi na watacheza mpira wao kama kawaida. Mimi naamini hilo.
Pole sana ndugu yangu.
Asante brother.
Simba anachukua ubingwa.